Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha ambayo tungependa tupeane ni kwamba ulimwengu tulionao watu hawajali wanachokula, hawajali wanachokichukua, hali ya kuwa dini yetu ya Kiislamu imetuwekea mikakati, kile ambacho kwamba chafaa kuliwa na kile ambacho kwamba chafaa kuchukuliwa. Dini imeharamisha vichafu, dini imeharamisha vya haramu, dini imehalalisha kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri ambavyo kwamba tulivyo waruzuku. Bimaana unapokula vichafu ni hatari kwa yule ambaye kwamba atakayekula kichafu kama kile, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho yake na mafundisho yake asema, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo itakaokuwa kwa kula haramu basi moto ndio mashukio yake. Katika riwaya nyingine, la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil harami, haingii peponi kiwiliwili ambacho kwamba kilichokuwa kwa njia ya haramu. Kwa hivyo ni nasaha kwa kila Muislamu angalie anachokula. Usiwe ni mtu ambaye kwamba watumia gogi yako na nguvu zako na kujiondosha haya kwako, ukatumwa kitu mfano nyama au ukatumwa kitu mfano chenjineo chochote, unapokwenda ukapewa kwa yule ambaye kwamba aliyekutuma, hukumletea, ukageuka ukauza ukala, ni maana ya kwamba kile ulichotumwa ni cha haramu ulichokula ambacho kumfikishia mwenyewe alikutumia. Kwa hivyo ni ufahamu ya kwamba chochote ambacho si chako ukila, basi makalio yako na mashukio yako, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaingia motoni. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.